Walawi 3 kuanzia mstari wa kwanza. Na matoleo yake kwamba ni sadaka za amani, kwamba asongesha katika ng'ombe dume au jike, atamtoa huyo asiye na dosari mbele za Bwana, naye ataweka mkono wake kichwani mwake huyo aliyemtoa na kumchinja mlangoni pa hema ya kukutania. Na wana wa Haruni nao makuhani watainyunyiza damu yake katika madhabahu pale pande zote, naye atasongeza katika sadaka hiyo ya amani madhabahuni pa Bwana atakayo kwa njia ya moto, yaani mafuta na mafuta yote yaliyo juu ya matumbo na figo zake mbili na mafuta yaliyoshikamana nazo yaliyo karibu na kiuno na hicho kitambi kilicho katika ini pamoja na hizo figo, hayo yote atayaondoa. Na wana wa Haruni wata iliyo katika kuni zilizo juu ya moto ni dhabihu ya kusongezwa kwa njia ya moto, harufu ya kupendeza kwa Bwana. Na matoleo yake kwa sadaka za amani atakayomchinjia Bwana, kwamba ni katika kundi la kondoo dume au jike, atamtoa huyo aliye mkamilifu. Ikiwa mtu atamtoa mwana kondoo kama matoleo yake, ndipo atakapomleta mbele za Bwana. Tufikie hapo mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Kuhusu Injili ya Yesu Kristo siku ya leo na ujumbe wake ni kuhusu dhabihu ama kitu ambacho kinaitwa sacrifice. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, wakati wote wanasema kwamba ukipata madhabahu mazuri yatumie kwa ajili ya faida yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yatumie kwa ajili ya faida yako tu. Yesu akawa ananiambia hapa, ananifundisha kuhusu kitu kinachoitwa matoleo ama dhabihu ya sadaka ya kuteketezwa ama dhabihu ambayo inaitwa sacrifice pale kwa lugha ya Kizungu. Amen. Akaniambia kwamba dhabihu ni sadaka ambayo ni safi. Amen. Dhabihu ni sadaka, dhabihu utafutwa. Amen. Dhabihu utafutwa ama sacrifice utafutwa. Amen. Dhabihu ni kitu, ni sadaka ambayo huitoa kwa uchungu ili iweze kufanya kazi kwako. Ni dhabihu ni sadaka ya kuteketezwa. Wakati wa Musa na Haruni walipokuwa wakiwa wanatoa dhabihu zao wakati na nyakati zile, walikuwa wanamtolea Mungu dhabihu ya kuteketezwa. Walikuwa wanasema ya kwamba wakati ambapo wanaenda kutolea Mungu dhabihu sacrifice, walikuwa wanamtafuta kondoo ambaye katika kundi la kondoo, mtu angeweza kuingia katika kundi la kondoo ama zizi, atafute yule ambaye ana dosari. Bwana Yesu asifiwe. Hana dosari, ambaye sio yule ambaye amelemaa. Amen. Angetafuta kondoo ama mbuzi ama ng'ombe ambaye ni mzuri, ambaye amenona, ambaye anakaa vyema. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu sio kitu ambacho unachukua tu kile ambacho kimelemaa. Leo hii watu wa Mungu wengi humtolea Mungu dhabihu ambayo si nzuri, dhabihu ambayo imelemaa. Na Mungu akawa ananiambia ya kwamba dhabihu ambayo walikuwa wanamtolea wana wa Israeli ni dhabihu ambayo iko na uzuri, kitu kile chema. Wakati ambapo unamtolea Mungu sacrifice yako, mtu wa Mungu, kwa madhabahu mazuri, hebu toa kwa uchungu, toa hiyo ambayo unasikia kwamba ni nzito kwako kutoa, alafu uone ile kitu itakufanyia. Amen. Kwa sababu dhabihu ni kitu ambacho akijalemaa. Walikuwa wanaenda wanamtolea Mungu mwanakondoo ambaye ni mzuri, yule ambaye amekamilika, yule ambaye ana dosari, si yule ambaye amelemaa, si yule ambaye huku ana jicho moja ameumia, aendelei vizuri, ni mgonjwa.
Hiyo kwa Mungu haikubaliwi. Amen. Hiyo kwa Mungu hata ukimtolea Mungu anasema kwamba anaangalianga ndani ya moyo wa mwanadamu. Amen. Anajua ndani ya moyo wako wakati ambapo unaenda kwa madhabahu ya Yesu Kristo na dhabihu yako, anajua ana zingine ama hana. Amen. Anajua kule ndani, na wakati ambapo anajua hana ile ambayo umeng'ang'ana, umeenda umemtolea Mungu, hiyo ndio yako na ni safi na ni nono kwako na inatoshana na wewe, na kwa Mungu ni yes. Amen. Kwa Mungu ni yes. Hawezi ukawa unajisukuma kiwango kile ambacho hawezi ukafikia kabisa. Kunaye mtu leo hii wanasema kwamba kwake dhabihu hata ile wanasema hizi nambari sio tu hizi. Kunaye Mungu, mtu wa Mungu mahali tu kiwango chake cha mapato na kiwango chake cha kazi kiko juu. Amen. Wakati kiwango chake kiko juu, mapato yake iko juu. Yule mtu akienda kwa madhabahu ya Mungu na mtolee Mungu sacrifice number 5, number 12, jamani. Na ule mtu akaunti zake ziko na pesa kama milioni. Yule mtu kweli Mungu si anamjua kule ndani? Hiyo kwa Mungu, Mungu anakataa. Kwa nini? Anajua kule ndani hizo zingine umewachia nani pale? Si unijaribu kwa hii nono hii nzuri, alafu uone nitakufanyia nini. Amen. Yesu alifundisha kuhusu kitu ambacho kinaitwa sacrifice kwa madhabahu mazuri. Amen. Sacrifice kwa madhabahu mazuri unena madhabahuni. Amen. Sacrifice unena kwa madhabahu mazuri, sio tu madhabahu haya wanasema kwamba ujipatanishe tu nayo tu, ndio ni ya Mungu, na nikasema kwamba ni adimu sana madhabahu ya Mungu, si mengi. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya Mungu sio mengi, wanasema tu vizuri, sio mengi, ni machache sana pale Mungu yupo. Na ukipata madhabahu ambapo Yesu yupo, ambapo yeye ndiye unanena pale, yeye ndiye anabariki watu, yeye ndiye anapeana. Uende pale utolee Mungu dhabihu yako, unajua ndani ya moyo wako ni hii, na kwangu hii ni dhabihu kwa Mungu, ataikubali hivyo hivyo. Sio lazima iwe ni kile kiwango, sio lazima. Mungu atakubariki hivyo, atakufungua hivyo. Kwa nini? Anajua kiwango chako, anajua roho yako umetoshana hivyo. Hivyo ndivyo atakufungua. Dhabihu ni kitu ambacho ni kisafi, kile kizuri, kile chema. Alafu Yesu akaniambia kwamba ukimtolea Mungu hiyo dhabihu nzuri ambayo kwako unajua umeng'ang'ana, this is the best, unaweza ukampa Mungu. Kwa Mungu wakati unamtolea madhabahuni pake huwa ni harufu nzuri kwake. Amen. Huwa anaikubali, alafu mbingu kwa Mungu inakuanga ni harufu nzuri ya kupendeza. Amen. Kwa Mungu ni harufu nzuri, na Mungu hapo wanaachilia tu baraka zake kwa ule mtu, anakubadilishia tu hapo hapo ghafla. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Anajua ndani ya moyo wako, anajua ndani ya moyo wako ungetamani kumtolea hiyo kikubwa, lakini hujafikia hicho kiwango. Wakati ambapo unamtolea Mungu dhabihu yako ambayo ni safi, ambayo ni the best one you have, Yesu ukubariki kwa hiyo. Amen. Sio lazima. Yesu akaniambia kwamba umuhimu wa dhabihu ni nini kwa madhabahu mazuri. Amen. Umuhimu wa dhabihu ni nini kwa madhabahu mazuri? Dhabihu unena kwa madhabahu mazuri peke yake, kwa sababu kama utamtolea Mungu madhabahuni na hakuna hayuko pale, zile ubakia makaratasi, fedha. Amen. Yesu ajui na ajui, na utabakia unasema kwamba mimi usacrifice na mimi wasionangi chochote. Utaanza kusema yale madhabahu ni mabaya. Hakuna Mungu pale wa kukupa kile ambacho unaitisha. Amen. Kwa madhabahu mazuri tu ya Yesu Kristo, ukimpatia tu Mungu pale dhabihu yako na ubebe hitaji, ibebe ile hitaji. Dhabihu huwa inafuta hitaji, dhabihu huwa inabeba hitaji. Kati ya dhabihu Na madhabahuni pa Mungu ni hitaji. Amen. Hitaji itaondolewa na dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hitaji inabebwa, inafutwa na ile dhabihu yako kwa madhabahu mazuri peke yake. Mwingine akaniambia, jamani, nimemtolea Mungu mara mingi sana kuhusu kuvunja madhabahu ya talaka. Nimemtolea Mungu mara mingi sana dhabihu ama sacrifice, lakini sijawahi ona chochote katika biashara yangu. Badala ya kuona wema, mimi kazi yangu ni kufunga, ninafunga, ni kukopa na kukopa, nikiweka na ninafunga. Nikamwambia ndugu yangu, jamani, kama Mungu yuko pale na unasema umemtolea Mungu kwa miaka, unasema umemtolea Mungu kwa miaka, hata sio miezi jamani, hata sio miaka, na haujaona chochote, hujaona chochote kwa biashara. Badala ya biashara yako inuke, ni kufunga, ni kukopa, ukiweka ikimezwa, ukikopa kwingine ukiweka na inamezwa. Jamani, si ubadilishe hata tu, ujaribu Mungu, ujaribu Mungu kwa madhabahu yake tu, jaribu Mungu madhabahuni pake, utaona mabadiliko kwa sababu yuko pale. Mimi huwa ninasema kwamba mimi huona dhabihu vile Yesu anazifanyia kazi kwa madhabahu haya. Amen. Mimi huona kwa macho yangu haya, huona ni kwa nini watu wa Mungu huwa nasema jamani, nyinyi sio wengi. Na wakati ambapo mtu ametuma dhabihu yake na imebeba mahitaji, mimi huwa ni rahisi kujua huyu ni amefanyiwa hii, hii imewekwa hii, hii imewekwa hii na imewekwa hii. Amen. Ufuta Yesu anafuta yale mahitaji yako pale. Kasema kwamba Yesu kwa madhabahu yake mazuri ni yeye tu ambaye hufanya hizi vitu, sio mtu ambaye anaweza akafanya haya, ni Kristo ndio hufanya kupitia kwa ile dhabihu. Na je, mwingine akaniuliza, ninaweza enda kwa madhabahu na niandike mahitaji na nikose kutolea Mungu dhabihu? Kamwambia kwamba soma katika kitabu cha Leviticus ama hicho kitabu cha mambo ya Walawi wakati wa Musa, na wakati hata huko nyuma, enda hata kitabu cha Mwanzo, soma kuhusu mtu ambaye alikuwa anaitwa Abrahamu. Abrahamu alimtolea Mungu dhabihu mara ngapi? Popote pale Abrahamu alikuwa anaenda, anaweka tendi yake pale. Wakati Mungu alimwambia, alimtokea pale na kumwambia kwamba ni wakati wako Abrahamu, utoke katika nchi ya baba yako, utoke Harani, uende nchi ambayo nitakuelekeza mimi Mungu, nitakuonyesha nchi ya Kanaani. Wakati Abrahamu alitoka kule Harani, akawa katika safari yake anaelekea kule, alikuwa na pale alikuwa anaenda, anaweka tendi yake pale, alikuwa anamjengea Mungu madhabahu na alikuwa anamtolea Mungu sacrifice yake pale. Abrahamu alikuwa anatafuta ule mzuri, yule kondoo ana kasoro, anaweza kumchinjia Mungu na anaweza kumtolea Mungu kwa madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu alikuwa ananena na Abrahamu kwa madhabahu yake na anambariki. Na wakati wowote ule huwa anasema unapata madhabahu mazuri, yatumie ni kwa ajili ya faida yako, yatakubariki, yataachilia zilizo zake kwako. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ni kitu cha maana sana watu wa Mungu, sana tena sana. Na madhabahu ikiwa iko na uhai, huwa nasema kwamba itaachilia huo uhai. Siku ingine hapa kwa mkiaja, niko kwa madhabahu tu, sababu Yesu huwa ananionyesha makuu yake kila wakati na kila wakati, kila siku. Niko kwa madhabahu na nasikia ni kama kitu kinanibeba juu, nabebwa juu, nabebwa juu na inapumua. Amen. Yesu alikuwa anani, yani madhabahu haya iko na uhai kiwango imeongezeka uhai. Amen. Ninasimama tu lakini inanibeba juu, inapumua vile vile wewe unapumua tu, inapumua. Hii kitu iko na uhai. Jamani, nikatamani sasa hivi nani ambaye ako na mtoto ambaye ama mtu ambaye, jamani, mtu ako hapa tu na lakini hapa hakuna. Nyinyi wote mko na uhai wote. Nyinyi mmekuwa mkikuja. Simuletee mtu ambaye ako na shida kubwa kubwa sana, ana uhai ama mtoto azirai hapa. Niwaambie, wekeni huyo mtu hapa, sitamguza huyo mtu, atafufukia hapa tu na ataishi.
Hapa hii kitu vile iko ndogo hivi vile iko, amen. Mfu awekwe hapa amekufa, huyo mtu atarudishiwa uhai hapa, atapata ile uhai kwako. Amen. Iko na uhai. Amen. Yesu akawa ananiambia, jamani, mtoto wangu wako wapi? Hawakujui. Akaniambia ya kwamba yaani hapa ameweka dhahabu yake hapa Southland. Wamekataa kukumbatia dhahabu yangu. Mwanangu, nitakutoa hapa, watakutafuta na watakuwa nakuona. Amen. Nangojea kutolewa huko na Yesu. Amen. Watu wa Mungu wanasema madhabahu mazuri ni mazuri. Amen. Ni mazuri ikiwa iko na uhai, iko na uhai wa Yesu. Iko na uhai wa Yesu Kristo madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ya kwamba madhabahu mazuri uachilie ilicho nacho kwa watu wake. Vile hii kitu inapumua uhai. Yoyote yule anajipatanishanga na hii madhabahu. Hapa nyinyi wote ni watu wa madhabahu haya. Huu uhai mnaendanga nao tu hivyo. Nyinyi kwanza, wewe siku hizi ungojeki na huwezi ruhusiwa kungojeka. Si wewe utaamua, si ulijipatanisha na hii madhabahu. Uhai kwako ni lazima. Wenda upende usipende, utasahau na madawa na sio kwako. Kumbuka ulileta familia yako pia. Kwa hivyo kwako kwa lazima hauwezi ngojeka, upende usipende. Na hapo ndio nilikuwa naambia kwamba Yesu alikuwa ananiambia nikiomba kwamba wajiandae. Jamani, jiandaeni tu, mjiandae kuitwa majina, na wakati ukifika msije mkasema oh, hatukujua itafika hapa. Niliwaambia nikasema, sikieni, mjiandae. Wakati ambapo umejipatanisha na madhabahu ya uhai, hamwezi zika. Wakati ambapo kule nyumbani ama mahali kwingine watu wa kwenu hawajajua madhabahu wajipatanisha nayo, wao watakuwa maisha ni kama kawaida. Kuna kungojeka, kuna kulaza, kuna kuzika. Sasa jamani, na nyinyi hamuziki, mtaitwa nini kule nyumbani? Nyinyi ndio mna sacrifice watu. Kwa hivyo msishtuke, msiogope. Hii madhabahu ikiwa iko na huo uhai, wewe unaingianga kwenu tu kwa lazima. Amen. Hamruhusiwi kuzika hata familia zenu. Nikimaanisha familia namaanisha nini? Wewe, mke wako na watoto wako. Family. Unless uje kwa madhabahu uandike kuhusu mama yako, baba yako, ndugu zako wote waokoe kwa madhabahu mazuri. Amen. Lakini madhabahu inajua nini? Madhabahu inajua wakati ambapo nilipatanisha nayo, huwa unasema familia yangu. Mungu ukisema familia yangu, anajuanga you and na watoto. Then ukitaka sasa kuweka wengine, weka. Amen. The rest. Sababu wewe si eti Yesu ajui ya kwamba kule nje utaenda uambiwe ya kwamba hatutaki hiyo, hatutaki hiyo, ukiweka wazazi wetu huko watakufa. Yesu anajua madhabahu yake inapingwa. Yesu anajua Newlife inapingwa, na vile inapingwa ndio anazidi kuifanya yake. Amen. Anazidi kuifanya yake, ndio anazidi kuinua kiwango chake kile apendacho, kwa sababu yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kasema ya kwamba sacrifice unena kwa madhabahu mazuri peke yake tu. Ukimtolea Mungu dhabihu yako, sadaka yako ya kuteketezwa ama sacrifice yako, umwandikie Mungu hitaji lako pale. Hiyo sacrifice nikasema ya kwamba huwa inabeba ile hitaji, itaifuta hiyo hitaji kwa madhabahu yake. Kwa sababu gani? Madhabahu ikiwa na nguvu, iko na nguvu. Sababu madhabahu ya Mungu haya iko na nguvu juu ya madhabahu yote. Kwa hivyo kila hitaji ambayo inaandikwa hapa kwa madhabahu haya ikiwa imebebwa na sacrifice, Yesu ifuta kwa urahisi sana. Mi huona anaifanya tu hivi tu, inabakia kitu white kama hivi. Ulikuwa umeandika hiyo, ilikuwa ni hitaji zito, iwe ni mauti. Yesu anaifutanga tu, inabaki mara moja kama hii kitu, anaipanguza tu hivi. Anaweza kuwa ulikuwa umeandika mahitaji kama 5 kwa sacrifice yako ama 10. Yesu anaweza futa ya kwanza, aruke zingine, afute zingine, zile anapenda yeye. Madhabahu itakuvutia kama 3 ama 4 ama 5.
Yesu kwa uwezo wake, dhabihu inabeba hizo mahitaji. Kwa hivyo lazima ifanye nini? Kazi yake kwa madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sio madhabahu haya tu, wanasema kwamba ukipata madhabahu mengine na ni mazuri, ipatanisha. Amen. Sio lazima tu iwe ni haya madhabahu mengine, lakini kitu cha kwanza, chunguza madhabahu, jua ya kwamba Mungu yuko pale. Ikiwa yuko kweli, enda pale, itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama iko itabakia tu ni umeenda tu umeandika na umetoa kutolea Mungu dhabihu, na imebakia tu ya kwamba umebaki tu, imebakia pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhusu kitu ambacho kinaitwa altars and sacrifices. Watu siku hizi kuna vitu vingi Yesu alikuwa ananifundisha usiku wa manane akiniambia kwamba kuna watu ambao wako na madhabahu yao. Amen. Madhabahu yao inamaanisha madhabahu ambapo Yesu yupo. Na haya madhabahu kwa sababu wanataka kuifananisha na madhabahu yake. Na ni kweli wameifananisha. Ukweli. Watakwambia kwamba enda madhabahuni, andika mahitaji yako. Enda kwa madhabahu, itakupa unachotaka. Utaenda uandike, utatoa dhabihu, enda weka pale, itakupatia hiyo kupona, lakini nayo utatoka hapo na nini? Utaona mtu anapona lakini akienda nje anakataliwa. Unaona mtu anapona lakini akienda nje biashara inaanguka tu. Anapona, alienda pale na ugonjwa, akapona, akapewa uponyaji na ile madhabahu, hakuombewa, imempatia uponyaji. Lakini je, utamrudishia nini? Sababu ambaye anatumika pale sio Mungu. Mungu kwa madhabahu yake anakupa bure. Yesu akaniambia, mwanangu, kumbuka nilimtoa mwanangu wa pekee Yesu bure afe kwa ajili ya dhambi za mwanadamu bure tu. Mimi wakati ambapo ni Mungu, wakati niko kwa madhabahu yangu na mwanadamu anakuja kwa madhabahu yangu ananiitisha uponyaji na dhabihu yake, nitampa huo uponyaji na siwezi nikafuata na kitu kingine. Amen. Hivi sasa leo hii inafanyika na sio tu Kenya peke yake. Niliona ni kwingi kwa sababu Yesu wangu anifichi chochote. Amen. Sifichi chochote na Mungu nena nami kama rafiki yangu. Akanionyesha madhabahu ni mengi chini ya jua. Amen. Ambayo iko na ufalme, ambazo nguvu zinafanya kazi pale sio za Mungu. Wamefanya ifanane na ya Yesu, ya kwamba enda kwa madhabahu ufunguliwe. Lakini je, nguvu ambazo zinafanya kazi kwa madhabahu ziko wapi? Jamani, vile mimi husema ya kwamba Nairobi sipitwi na kitu. Kama uko Nairobi, sio tu Nairobi, siku hizi Kenya ninaona yote. Madhabahu Nairobi, jamani, ukiinua uko na madhabahu Nairobi, ninayaona yote, ninajua nguvu zinatoka wapi zote. Pole. Na msinivunjie jamani. Ninajua nguvu zote na ninajua wenye madhabahu wote na wanaenda wapi, nguvu zao ziko wapi, nini kinafanyika hapo, nini kinaendelea pale. Najua yote yote, na niko hivi tu nikiwa hapa, kwani ni Mungu, ni macho ya Mungu, mimi huona yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo unapata madhabahu kama hayo, yanaenda yanakupatia kukupona, yanakupatia hiyo kazi, lakini ukipewa hiyo kazi, enda hiyo kazini, utakataliwa. Itakupa na itachukua. Yesu alikuwa ananiambia anakupa na hakuna madhabahu yoyote ya nguvu za giza ambayo hata kama ni ile ya mchawi, atakupa na hii mkono na atachukua na hii ingine. Amen. Hawezi akakupa tu na akupe uende nayo milele na milele, uzeeke, uishi mpaka uzeeni nayo. Atakupa na hii na ingine atachukua tu. Amen. Hivyo ndivyo inavyoendelea sasa hivi chini ya jua, madhabahu ambayo inajiitanisha na neno la Mungu na madhabahu ya Yesu Kristo. Lakini atakupa ukitoka kule nje, roho ya uzinzi na kutawala. Atakuponya kule nje, ukienda unakataliwa. Jamani, ulikuwa unaendea nini? Yesu anakuponya na anakulinda, anakupa kibali na neema na kazi na fedha na afya mpaka uzeeni milele. Amen. Sababu yeye ni Mungu. Akaniambia kwamba Nilimtoa mwanangu wa pekee afe ni kwa ajili ya dhambi za mwanadamu. Bure. Amen. Bure. Hakuna gharama, hakuna gharama mwanadamu alilipa. Yesu kufa, damu yake ikamwagika, ni kwa ajili ya dhambi za mwanadamu. Hakuna chochote mwanadamu anaweza kalipa kwa hiyo. Madhabahuni pake akaniambia kwamba anawapa bure na anailinda kile ambacho Yesu kupa kwa madhabahu yake, wanakilinda. Vile wanasema kwamba huwa ni kitu ambacho kimetokana na ufalme fulani. Ufalme kwanza, alafu unaachilia madhabahu. Uko na madhabahu. Madhabahu huwa na mtu pale ambaye anachunga yale madhabahu, ama ni mtu ambaye anasimamia yale madhabahu. Yule mtu huitwa kuhani, na kuhani wa madhabahu huwa anajua madhabahu yake. Amen. Na wakati ambapo madhabahu ikiwa ni ya ufalme wa mbingu, sema madhabahu haya, madhabahu ni ufalme wa mbingu, madhabahu ya Yesu Kristo, na ufalme ni wa mbingu. Vile nilivyo wanasema kwamba mimi nanena na ufalme wa mbingu na madhabahu haya ni ya Mungu. Amen. Vile madhabahu ilivyo, wakati ambapo chochote kwenye madhabahu haya kikifanyika, mimi kama kuhani wa madhabahu haya ujua, mimi ndiye najua madhabahu, mimi ndio mtunza madhabahu. Yesu Kristo alinipa mimi madhabahu, inanijua mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vile usema kwamba madhabahu huachilia roho. Amen. Madhabahu haya huwa inaachilia nguvu kwa watu. Amen. Roho mwema kwa watu, roho wa ufanisi, roho ya afya, roho nzuri, roho ya ndoa, roho inaachilia roho. Amen. Madhabahu je ya nguvu za giza huachilia nini? Huachilia tu madhabahu ambayo ni ya mchawi, mkuu wao kule juu, ufalme wake ni ufalme wa giza. Alafu iko hapo na madhabahu ya kiuchawi, madhabahu ya bahari, madhabahu ya anga, madhabahu ya nchi kavu, madhabahu ya milima, madhabahu ni mengi. Na madhabahu yote ni madhabahu tu, imetokana na ufalme ambao si wa nguvu, ni wa nguvu za giza. Hapa katikati kuna kuhani. Haya madhabahu huwa na kuhani wake kila moja moja. Na wakati ambapo mtu anatoka anaenda kwa mchawi ama kwa mganga, anasema ya kwamba nipe kazi. Mganga atatoa kazi wapi na hana kazi? Ndio sababu Mungu aliniambia kwamba hapendi waganga na hapendi wachawi. Kwa nini? Kazi ya waganga na wachawi ni kuiba nyota za watu wa Mungu ambayo amewapa. Anaiba, anaweka kwa madhabahu yake, alafu akikuja pale anawapatia. Amen. Ape wateja wake. Hivyo ndio Mungu hapendi wachawi na hapendi waganga. Amen. Aliniambia hivyo. Kwa hivyo kwa kinywa cha Mungu akaniambia kwamba mchawi hana nyota nzuri, hana nyota. Je, utoa wapi nyota? Kwa sababu mkienda kwa mchawi tu atakuambia leta elfu fulani nikupe kazi, na ukileta hiyo sacrifice amekuitisha utaenda kazini tu, na hata kuitisha dhabihu ambayo haina nambari. Amen. Wachawi pia katika ulimwengu wa kiroho wanajuanga namba sana. Sijui niulize nani hapa namu. Wakati ambapo unaweza kuwa umeshaenda kwa mchawi. Nani ashaenda kwa mchawi? Si vibaya. Kwa mchawi kule unaitishangwa nini? Namba 7. Amen. Kweli kabisa. Utaitishwa 7. Kwa nini? 7 ni kwa wanajua nambari hizi vizuri sana za Mungu. Si eti katika ulimwengu wa kiroho hazijulikani. Hizi nambari zinajulikana na wachawi na vile zinafanya kazi. Unaweza itishwa 555 ama 777. Kwa nini? Ama 10 10 10 ama hii mbili, hii 12. Kwa nini? Wanazijua na maana yake inajulikana. Amen. Zinafanya kazi. Kwa hivyo wakati wowote wale wanasema kwamba je, ikiwa mchawi anajua siri za namba 7, na wewe mtu wa Mungu unaniambia kwamba mimi nataka kanisani, ninaomba, ninafunga, ninafast, Mungu atanifungua. Kaa hapo utazeeka na ukufe bila kufunguliwa na huyo Yesu unamngoja. Amen. Sababu it's all about altars. Amen. Ni madhabahu ndio inatawala ulimwengu wa leo. Amen. Ni madhabahu ndio inatawala. Hakuna kitu kingine. Na ukiniambia hujui madhabahu na uamini madhabahu, nitakwambia kwamba mtu wa Mungu, kaa tu. Nilishakaa Na nikateseka mimi kama nakataa kuhusu kitu kinaitwa madhabahu ni nini. Nilikaa na nikawa nateseka na ninaumia nikisema ya kwamba siamini madhabahu ni vitu vya uganga na uchawi. Yesu Kristo akufungue tu mtu wa Mungu, uwe mtu hata siku moja tu kwa kujua madhabahu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahuni pa Mungu, sacrifice kazi yake nini? Wakati ambapo umeandikia Mungu dhabihu yako, umeweka dhabihu yako kwa bahasha, umeandika mahitaji pale, umeweka hapa, madhabahu huwa inaachilia roho. Amen. Kwa ile kitu ambacho ulikuwa umeweka pale, ulikuwa umeandika utasa, hiyo roho ya utasa, Yesu huachilia roho ya wake kwa madhabahu yake wa watoto uhai na afya. Mara moja roho hutoka tu kwa madhabahu na inapiga hiyo ule utasa unayeyuka, na ukiyeyuka ndio huwa ninaona ya kwamba imefutwa, imekuwa white. Amen. Na ule mtu ataenda kuzaa. Wakati ambapo madhabahu inawachilia roho, inapiga ule wazimu. Tuseme mtu alikuwa na wazimu na imeandika pale kwa sacrifice yake wazimu, ameweka kwa madhabahu ya Yesu Kristo. Madhabahu iko na uwezo juu ya wazimu. Wazimu ni maroho ambayo ni ya nguvu za giza, inatoka katika ule ufalme mwingine, na ule ufalme uko chini ya ufalme wa Yesu Kristo. Wakati wowote ule ambapo unamtolea Mungu dhabihu yako, hata hiyo ya wazimu, mtu ni wazimu, mtu ako na kanza. Kanza ni roho. Hii roho inatoka wapi? Kwa madhabahu ya nguvu za giza. Wakati inafika tu kwa madhabahu haya, na siku hizi naona Yesu anafanya haraka sana, anaiact very fast. Madhabahu imekuwa inazidi tu kukua kila siku, ni ukweli, inakuwa kila siku kila siku, inafanya kazi haraka sana. Naona mabadiliko, anaifanya haraka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu huwa inaachilia roho tu, ikiona ule utasa inajua utasa umetoka wapi. Roho wa madhabahu ya Yesu upiga ule utasa, inapiganga kule, ikishamalizana kule, ule utasa utayeyuka tu, sababu utasa huu umepata nguvu kutoka kwa ile madhabahu yake. Amen. Kansa imepata nguvu ikaweza kukuvaa, ukakuwa na uvimbe, ukakuwa na kansa ya koo ama kansa ya tumbo. Kwa sababu gani? Imetoka katika ufalme fulani. Huo ufalme wakati ule unafika kwa madhabahu ya Mungu na dhabihu yako, sacrifice yako. Madhabahu kitu cha kwanza inakuanga ni kuidentify hii ni ya kule, inapiga kule, uachilia roho tu. Ikipiga yale madhabahu, ule utasa unatoweka, ule wazimu unaachilia mtu, ile kansa inayeyuka. Unaweza ziviwe sana. Hiyo ndio kazi ya sacrifice kwa madhabahu ya Mungu, madhabahu mazuri iliyo na uhai. Unaweza ziviwe sana kwa Mungu. Tamani sana tujifunze vitu hivi sana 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 sana. Madhabahu ni mazuri sana kwa Mungu. Wanasema kwamba usije ukakaa na unapigana na kitu ambacho ukijui. Amen. Usije ukakaa na unapigana kitu ambacho ukielewi, sababu wanasema ikiwa hata uamini madhabahu ni nini, ikiwa hata uamini Mungu ni nini, ikiwa wewe unasema wewe umeokoka miaka mingi iliyopita, hauamini Mungu ni nani, jamani, nitakwambia hivi, hauamini madhabahu ni nini, nitakwambia hivi jamani, wanaambia Mungu, huyu mtu hebu apate pigo vizuri, wacha kwanza ateseke vizuri, apigwe vizuri, alafu atakutafuta Mungu. Iko siku moja niliambia Mungu ya kwamba wachilia tu kitu ateseke huyu mtu vizuri kwa muda, alafu akurudie wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii nitawaambia siku ingine, nitawaambia siku ingine, hiyo nimeweka pause. Ameanza kujileta peke yake. Kwa nini? Sababu utamkakana Mungu mpaka lini? Na unateseka, unamkana Mungu, unakaa madhabahuni pake, unateseka tu. Nimeambia Mungu, hebu wachilia nafasi kidogo ya mapigo kwake, kidogo ya kumwonyesha, kumjulisha kwamba Mungu madhabahuni pako. Yule mtu leo hii, amen, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ama ya kwamba usije ukawa unapigana kitu ambacho kielewi. Yesu akawa ananipatia ujumbe siku ya kuamkia juzi wa taifa moja, hii taifa inaitwa kule iko India, ni taifa la India.
Alikuwa ananionyesha kuhusu ile taifa, akaniambia kwamba jamani, sitaisema kwa undani sana. Ile taifa India sio nchi ndogo, ni kubwa. Ambaye yuko pale ile taifa, kuna shida za uchumi wa ile taifa sana, na vile ile taifa liko na shida uchumi huko juu, watu wameteseka, wametoka nje, wanataka kutoa yule aliyeko kiti pale, na vile ambapo wanatoa yule mtu. Wakati niliposema kwamba madhabahu haya kweli jamani yamefika Asia, ni ukweli madhabahu yanatawala kule. Hizi taifa zote zinatawaliwa na madhabahu ya Yesu Kristo. Madhabahu ishafika kule Asia, hizo nchi zote hizo, sana sana Asia, sio hata Europe na sio Amerika. Asia ilipofika Afrika iliingia Asia. Ndio nimekuwa nikipata ujumbe wa mataifa sana. Juzi nikawa natafuta nchi inaitwa, nilitumwa Abu Dhabi. Niko Abu Dhabi alafu niko zile za sasa huko na niko huko na zile naona kwa madhabahu na kile kitu kinaenda kutendeka na kiona mimi, na nikaambiwa Google hiyo ni nini. Nikamaliza nikaingia kwa simu nikaona zote nilikuwa ninaona hapa. Amen. Yesu ni mzuri kwa sababu madhabahu ishafika kule, akaniambia vile imepangwa na vile inaenda kufanyika. Lakini kivuli cha Mungu kikawa juu ya watu wa yale maeneo, hakutakuwa na maafa sababu ya madhabahu ya Yesu Kristo. Amen. Niliona wakati huo ambaye anaitwa ni Prime Minister wa India, yule mtu alikuwa anakimbia na ni mzee, nilikuwa namuona alikuwa anakimbizwa na umati wa watu, sio umati, protesters wengi sana katika ile taifa ya India. Na alipokimbia alikimbia, huyu mtu alikuja kusimama kwa hii kitu, na aliposimama kwa hii kitu, madhabahu ilimfunika, ikamfunika, ikamkava. Amen. Ilipomkava ikaachilia roho nzuri kwa wale watu. Amen. Sababu kilicho ni nini ambacho kinafanya protesters watoke nje? Ni nini ambacho kinafanya wananchi waone ya kwamba wanafinywa na uchumi, hawana pesa mfukoni? Ni ufalme fulani tu. Ni huo ufalme upigwe na madhabahu ya Yesu Kristo, uachilie wale watu, kuwe na amani kule, kuwe na mvua, kuwe na vyakula, kuwe na movement ya pesa zikuwe katika mifuko za watu, wale watu watulie tu. Ni ule ufalme unasababisha kusinyeshe, kuwe na njaa, kuwe na matatizo, watu waingiliwa na hasira, waanze kutoa serikali katika mamlaka. Watu wanasema ya kwamba jamani, Yesu akawa ananiambia kwamba serikali inaweza ikawa inapigana na kitu chenye haijui ukweli, haijui. Kwa nini? Madhabahu hata hapa Kenya yapo yalijengwa wakati wa ukoloni. Ni nani aliyeanguka na akavunja haya madhabahu? Ni madhabahu gani iko na uwezo ilijaribu ikapiga yale madhabahu ikayeyusha yale madhabahu? Hakuna. Ni madhabahu ya Yesu Kristo ambaye ameinua Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema Kenya, Mungu anakupenda sana, taifa langu sana sana sana. Aliweka nyota zake katika taifa hili. Kila wakati Kenya inama chini na mwambie Mungu wa mbinguni asante, kwa sababu taifa hili umwagikaji wa damu huwa Kenya kila na wakati. Isipofanyika miaka 5 haitakamilika, kutakuwa na matatizo hapa katikati, kutakuwa na mauaji. Ni kwa nini? Yale madhabahu kulikuwa kuna mwagwa damu tangia ukoloni yako tu, ni yapigwe na madhabahu yenye nguvu iishe. Yale madhabahu ikimalizanwa nayo na madhabahu ya Mungu, Kenya hakutakuwa tena na umwagikaji wa damu, kutatulia tu milele. Amen. Yale madhabahu ndio uachilia roho inaingia watu, alafu ikiingia watu utaanza kuona maandamano, maandamano, mauaji, mauti, umwagikaji wa damu. Imesikia vizuri, inatulia. Ikishakunywa ya damu inatosha, wewe ananyamaza, inatulia. Wakati imeenda chini, ndio unaanza kusikia hakuna maandamano, hakuna hii, kumekuwa sawa, kumekuwa na mapatano katika serikali. Nikawa nauliza Mungu, jamani, wakati ambapo Kenya tangia nikuwe mtoto mdogo mpaka nilikuwa nasikia kuna kuombea taifa. Jamani, wale ambao wanaombea taifa, nikiuliza Mungu.
Hivi aliniambia kwamba sio wote wako na uwezo, sio wote amewapa haya macho, sio wote amewapa haya mamlaka. Amen, sio wote. Akaniambia ndio sababu nimeinua nyota zangu katika taifa hili iweze kubeba Kenya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Kenya iko chini ya kivuli cha madhabahu ya Yesu. Kenya taifa langu, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Rais wangu, Mungu wa mbinguni akubariki, na cabinet secretaries na uongozi wako wote. Mungu wa mbinguni aongoze taifa la Kenya peke yake kwa madhabahu yake, sababu taifa la Kenya sio taifa la Kenya tu, mataifa inapigana na wasichokijua, na ambao wanaombea Kenya wanaombea mataifa yao. Mungu atawapa macho ya kuona ni kipi kinasababisha, ni kipi kinasababisha haya. Utaombea taifa, utasema kuhusu uchaguzi, utaombea uchaguzi, utaombea wananchi, lakini ni nini ambayo inasababisha? Ilimalizanwa nayo na ambaye anaweza malizana nayo ni nani? Hakuna madhabahu iliyo na nguvu. Ingekuwako, ingekuwa imepiga ile madhabahu na Kenya na nchi zingine zingekuwa zimekuwa na amani. Unaweza kusikia? Haijakuwa. Ndiyo Yesu akainua madhabahu ya Newlife Kenya kupitia kwa baba wangu wa kiroho Pastor Ezekiel. Mungu wa mbinguni akuongeze zaidi ya kazi yake, akutumie kwa ajili ya kazi yake. Yesu asifiwe. Kwa sababu ni yeye, ni Yesu ndiye mchagua ampendaye, umchagua yule ampendaye, sio yule amesoma, yule ampendaye yeye Mungu, ili aingie ndani yake amtumie kama chombo chake kwa ajili ya wengi. Bwana asifiwe. Naomba tu popote pale mlipo watu wa Mungu, mkiomba, wakati ambapo unaenda chini ya magoti ukinena na Yesu Kristo, nena na Yesu Kristo, ombea mataifa, ombea ulimwengu, ombea mataifa. Madhabahu ambayo inapiga mataifa, mataifa watu hawayajui, hawajui wafanye nini, wao wanaomba tu. Lakini jamani, kama Mungu amenipa macho, amempa na mwingine macho ya kuona hayo, Yesu amalizane na madhabahu na mapema mataifa kuwe na amani tu. Amen, amen, kuwe na amani katika ulimwengu kote, sio Kenya taifa langu peke yake, sio Afrika tu, lakini ulimwengu kote kuwe na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwe na amani Yesu. Sababu ni nikisema kuhusu Abu Dhabi niliambiwa inaitwa UAE, nikaenda kutafuta UAE nikaipata na nikaipata vizuri sana. Nikatoka kule nikapewa ujumbe wa hiyo taifa vizuri, na ninakumbuka ni kama nilipitisha, sababu siku hiyo sikupitisha. Kesho yake Yesu akaniuliza, Bwana, hujapeana ujumbe wangu, kumbuka umtumwa. Nilipeana huo ujumbe siku hiyo hiyo, nikakumbushwa na Yesu. Nilipomaliza hiyo siku, nikapelekwa taifa ambalo linaitwa Kazakhstan. Kazakhstan iko kule inakatana na Asia na China pande ingine, ni nchi kubwa tu. Nikapewa ujumbe wa hiyo taifa vizuri sana na tena kwa undani. Asia iko kule Asia. Nilipotoka kule, kesho yake nimepelekwa Dubai, nikaambiwa kile ambacho kinapangwa Dubai ni ufalme gani, kiini chake ni nini, na itatimia mpaka lini, naijua mimi. Lakini Yesu kwa sababu ananionyesha kuhusu haya mataifa, ni kwa sababu madhabahu haya ishaingia haya mataifa, ndio sababu wanapata ujumbe wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Yesu ananionyesha ujumbe wa mataifa, na hakuna hata mmoja huwa ananionyesha na kukosa kuwa na ushindi. Amen. Kivuli cha Mungu kinakuwa juu ya mataifa.
Wananchi hawakutakuwa na umwagikaji wa damu, wamalizane huko huko tu. Amen. Kwa sababu utapata mtu aliwekwa kwa uongozi na madhabahu yake, na ule mtu aliyekuwa pale, aliyoingia pale na maangano ya kwamba ni uingie kwa uongozi tupate ile yetu. Amen. Na akiingia pale, kama kuna taifa na hilo taifa tuseme iko na Mungu yuko pale na kivuli chake kiko pale, yule mtu hataweza kutimiza yale. Na asipotoa ile damu, yale madhabahu iliyomweka kwa uongozi upate, kunakuwa na tatizo. Yule mtu ni either kutakuwa na uchafuzi, sababu yale maroho yanataka, amen, yanataka ni lazima ipate. Kutakuwa na uchafuzi, umwagikaji wa damu uwe, lakini kwa sababu Yesu anatawala mataifa, hakutakuwa na umwagikaji wa damu. Wakati huo nilipoona ule mzee wa huyo Prime Minister wa India anakimbia, na aliposimama hapa akafunikwa tu na madhabahu ikamkava, na akaangalia nyuma, akaangalia wale wananchi, na madhabahu saa hiyo ikawa inaachilia roho nzuri na inaachilia kitu kinakaa kama kivuli kwa watu, na vile kinaingia, mishale zingine zinagonga kule ambako tatizo inatoka. Huko kukimalizana nako wale watu walitulia na wakaenda na wakaanza kufanya biashara zikiwa na faida, na kukanyesha na kukawa na vyakula na watu wakatulia na taifa likatulia. Amen. Sababu ya Yesu, madhabahu mazuri inaachilia roho. Amen. Yesu asifiwe sana. Sio tu mimi hupata ujumbe siku hizi, napata ujumbe mingi sana. Yesu ananipa ujumbe za mataifa sana sana. Je, ushapewa ujumbe wa taifa lako? Yesu akinifundisha kuhusu haya, alinipa ujumbe wa Kenya. Kenya au kwa ujumbe mbaya. Kenya aliniambia kwamba ni nchi, ni taifa lake, iko kwa kiganja chake, anaipenda kwa wivu wake, kwa sababu kile amepata Kenya ni dhahabu yake Mungu. Amen. Mungu amepata dhahabu yake Kenya, anailinda Kenya kwa wivu sana. Amen. Kenya ni taifa la Kristo sana. Afrika nimeshapata ujumbe wa mataifa mengi. Malawi niko nayo hapa, Botswana, Namibia, Uganda iko hapa, Burundi ziko hapa. Jamani, Yesu nipa ujumbe wa mataifa. Na wakati ambapo alikuwa ananipatia ujumbe wa mataifa, alikuwa ananiambia hata hii alianza mataifa hayo yote. Je, kwa nini unatuma mataifa? Kwa sababu madhabahu haya Yesu alipoitengeneza, wakati madhabahu ilitawala Nairobi, ilianza kutawala kaunti fulani katika maeneo fulani ya Kenya, maeneo fulani fulani Kenya. Kenya Mungu anaijua kama kimaeneo ama provinces. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaijua provinces. Kwa hivyo kuna pale madhabahu iliingia Nairobi province ikatawala, iliingia province ya Central ikaingia kwingine tu hapa Kenya ikajitwalia yenyewe. Mimi madhabahu ilikuwa yenyewe inaenda inaingia tu na inatawala. Ilipomalizana na kule ilichukua Kenya, maeneo ya Kenya, ilitoka na ikaingia katika mataifa ya Afrika. Haikuwa ingeingia Somalia na itoke iende ingie Kongo ipendavyo. Amen. Madhabahu vile Mungu aipelekavyo ni yeye. Ilipojitwalia mataifa hapa Afrika, sio mataifa yote, na kila taifa madhabahu ilikuwa inaenda inaingia na inatawala, flagi yake ilikuwa inawekwa hapa, flagi ya hiyo taifa ilikuwa inaanguka. Zikawa nyingi, nilikuwa nazipanga tu kiroho, ziko hapa, nilikuwa nazipangia hapa nyingi sana, zikakuwa nyingi, na vile ziko nyingi hivyo, nilipomalizana na Afrika, sio mataifa yote, pale madhabahu pale Mungu alikuwa anaipeleka mwenyewe. Amen. Nilipomalizana na Afrika, iliingia Asia, pale ambapo nasikia nikiitwa India, iligonga hapo kwanza, alafu ikaenea China, ikaenea mataifa huko, unasikia nikiita Kazakhstan, vibao ishaingia huko, flagi zake unazijua, nazijua, si lazima niangalie kwa simu nikwambie inakaa, nazijua ziko hapa. Amen. Ilikuwa tu ikiingia madhabahu tu katika taifa fulani ikitawala tu, hiyo taifa iking'aa ikitawala, hiyo flagi inaanguka hapa tu. Nikawa niko na flagi nyingi hapa. Je, uko nazo mpaka leo hii? Jamani, ziko. Na Nimeshazitoa kwa madhabahu, nimezipangia mahali tu, madhabahu yangu nimeyapanga. Amen. Sitaki kuwapa hayo macho, mtaniibia, mtaniibia. Lakini siku moja nitafungua madhabahu. One day nitawafungulia madhabahu muone. Ninaweza fungua madhabahu tu muyaone, lakini sasa bado mtaziona hizo flag vile nimezipanga ziko hapa zote, haya mataifa yote iko hapa. Mimi nikiniuliza flag ya nchi fulani inakaa aje, sitashinda. Utaniona nikitafuta kwa simu, nitakwambia inakaa hivi, na ukienda kuangalia utaipata iko hivi, na nitaipa. Je, Damaris umekanyanga wapi? Sijawahi pita Mavueni. The farthest I went, Mavueni Kilifi. Sijaipita hapo, sijui kupita hapo. Nishafika Mavueni, nishafika Shanzu, Machaoni, kanisani ya New Life. Amen. Sijaipita hapo. Huko ndio mbali nilienda, lakini huyu mtu anajua Kazakhstan iko wapi na inakaa aje na Dubai na Abu Dhabi, najua ni Yesu. Amen. Kwa utukufu wake tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu mazuri ikitawala maeneo, huwa inatawala tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uwezo wa Yesu Kristo, chochote ambacho kimepangwa kufanyika kwa mataifa, hakuna hata moja itatimia. Ni kwa nini? Yesu alikuwa ananionyesha vile imepangwa na vile pia madhabahu inamalizana na hiyo, kwa sababu iko na huo uwezo, inatawala kule. Amen. Iko na huo uwezo, inamalizana na huo ufalme mpaka. Jamani, acha niache kwenda sana, hii ni TV ya kwamba wao wanauliza, yaani lazima aone, lazima aone ile tumepanga kufanya. Wacha hiyo siwe. Watu wa Mungu wanasema kwamba madhabahu ikiwa na nguvu, iko na nguvu. Amen. Hata isemekane aina, iko nazo tu na zinafanya kazi, kwa sababu ni Mungu anafanya kazi pale. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukufikia hapo.